Sasa wanahitaji kumuondoa. Tushajua kwamba lengo ni Putin, ila wanamuondoaje? Ushawahi kusikia the Rand Corporation? Hapana, nadhani 90% hamjawahi kuisikia Rand Corporation, na ndo kwa mara ya kwanza mnasikia kitu kinaitwa Rand Corporation. Kabla sijaendelea, ukimaliza kuitazama video hii, nenda kafanye mwenyewe research ya Rand Corporation, ila naomba nikupe kwa ufupi. Rand Corporation ni shirika la utafiti wa kijeshi na mikakati strategy la Marekani ambalo hutoa mwongozo wa jinsi ya kudeal na kadhia zilizopo. Wao ndo walitoa ushauri kwenye ripoti yao kuwa ili kumwangusha Putin inabidi kumdhoofisha kiasi kwamba watu wake wamgeuke, atolewe madarakani, kama walivyofanya in the Arab Spring. Baada ya kupigana vita vingi, let's say Iraq, Libya, Afghanistan na sehemu zingine pamoja na Kosovo, wakaja kuja kuona kwamba hivi vita kwanza vinachukua muda mrefu, alafu vinagharimu, tunahitaji njia mbadala. Wakaja na kitu kinaitwa the Arab Spring, ambayo kama wewe ni kiongozi hawakutaki, wanaingia wanaleta mapinduzi, wanatengeneza mazingira ambao watu wako wanakugeuka na wanatolewa madarakani, kama walivyofanya Tunisia, kama walivyofanya Egypt, Hosni Mubarak na wengine. So nenda kafanye research ya the Arab Spring. Walitaka kuapply strategy hiyo kwa Putin. Rand wakasema tufanye hili. How to Destroy Russia 2019 Rand Corporation Report, Overextending and Unbalancing Russia. Kwa hiyo mbinu yao walisema is overextending and unbalancing Russia, kwamba tuhakikishe kwamba tumempa majukumu mengi, tunampa matatizo mengi kiasi kwamba anashindwa kujigawa vizuri, anadhoofika, alafu tunamunbalance, tunamdhoofisha kwa kumunbalance. Rand Corporation wanasema according to their analysis, kutokana na utafiti wao, Russia remains a powerful adversary of the United States, kwamba Mrusi anabakia kwamba ni mpinzani mwenye nguvu na mwenye uwezo dhidi ya Marekani in certain fundamental sectors, katika baadhi ya maeneo. To handle this opposition, ili kuweza kukabiliana na upinzani huu, the US and their allies, Marekani na washirika wake, will have to pursue a joint long-term strategy. Itabidi washirikiane kuja na mkakati wa muda mrefu wa pamoja, which exploit Russia's vulnerabilities, ambayo itatumia udhaifu wa Urusi. So Rand analysis, so utafiti wa Rand, the various means with which to unbalance Russia. Sasa wanakuja na njia gani za kuweza kui-unbalance za Russia, za kuivuruga Urusi, indicating for each of the possibilities of success, wakitoa dalili ya jinsi ya kupata mafanikio kwenye mikakati hiyo. The benefits, the cost and the risk for the USA, faida zake, gharama zake na athari zake kwa Marekani. Sasa sikia, huu ndo mkakati ambao Rand wamekuja nao wa jinsi ya kumvuruga na kuidhoofisha Urusi, lengo kuu likiwa ni kumwangusha Putin. Sikiliza kwa makini, then utaelewa vita vyote vita make sense. Force the adversary ni kumlazimisha adui to expand recklessly, kujitanua na kuongezeka recklessly, kijinga kijinga au bila mpango maalum, in order to unbalance him and then destroy him. Then ukishamvuruga, ukishamdhoofisha, unammaliza, unamwangamiza. But a plan against Russia, bali ni mpango dhidi ya Mrusi, elaborated by the Rand Corporation, ambayo imeandaliwa na Rand Corporation, na shirika la Rand, the most influential think tank in US, shirika la kimkakati na la kijeshi ambalo lina influence kubwa sana Marekani, ambalo lina ushawishi mkubwa sana Marekani, with a staff of thousands of experts, wakiwa na wafanyakazi maelfu ya wataalamu. Rand presented itself as the world's most reliable source for intelligence. Rand wamejiweka kama ndo shirika tegemezi duniani kwa ajili ya intelijensia and political analysis na Tathmini za kisiasa for the leaders of the United States and their allies, kwa ajili ya Marekani na washirika wake. So Marekani na washirika wake wanamtegemea sana Rand kwa ajili ya mikakati yao ya kijeshi na ya kisiasa ya muda mfupi na muda mrefu. Ili uelewe Rand ana influence kiasi gani, Rand ndo aliyetoa analysis na strategy ya kumuua Soviet Union. Wao ndo walikuwa behind kilichotokea Afghanistan. Wao ndo walitengeneza mazingira ya kumlazimisha USSR, Soviet aivamie Afghanistan. Then wakatumia mbinu ile kumdhoofisha na ilifanya kazi. Baada ya takriban miaka 8 ya vita vya USSR, Soviet, Afghanistan wali withdraw, lakini USSR ika collapse. So ni watu ambao wanategemewa na strategy yao ishafanya kazi before. So Marekani na washirika wake wakamtafuta Rand, akawaandalia ripoti hii na analysis hii na strategy hii, yani mkakati huu kwa ajili ya kumtoa Putin madarakani. Ila sasa wasichokijua ni kwamba Putin is 3 steps ahead. Putin ni mtu ambaye ni mastermind. He's a genius. Yuko hatua tatu mbele yao. Russia wamejipanga upya, jeshi limeimarishwa, viwanda vya silaha vinafanya kazi masaa 24, wanaisaga jeshi la Ukraine, wana train properly wanajeshi zaidi ya 300,000. Wakati huo huo vita vinaendelea na bado hawajatuma kikosi chao kazi kwenda kuimaliza shughuli. Jeshi la Ukraine liko katika hali ya kusambaratishwa, na uelewe kwamba Mrusi naye anapoteza wanajeshi, sio kwamba he's invincible, sio kwamba yuko bulletproof, anapoteza wanajeshi, lakini ukilinganisha wanajeshi ambao anapoteza na ambao Ukraine anapoteza, idadi ni tofauti, ni kubwa sana. Nikikwambia kwamba Ukraine kuna Al-Qaeda wanapigana Ukraine, nikikwambia Ukraine kuna ISIS wanapigana Ukraine ambao wameletwa na Marekani na washirika wao. Kabla hujakurupuka na kushangaa na kuongea, then na kuongeza kidonge kingine kwamba aliyeanzisha ISIS, aliyeanzisha Al-Qaeda ni Marekani, na ripoti ziko wazi. Go and do your research. Ila naomba nikupe ushahidi kwa ufupi tu, then wewe mwenyewe utaenda kufanya research yako.
Brzezinski was the strategist for Jimmy Carter.
Naomba ukamsearch mtu anaitwa Brzezinski. Huyu alikuwa ni mshauri wa Jimmy Carter. Sikiza alichokuwa anamwambia Jimmy Carter ambaye alikuwa ni rais wa Marekani. So huyu bwana ambaye alikuwa ni mshauri wa Jimmy Carter akamwambia, unajua nini? The Soviets, Warusi waliokuwepo Afghanistan kabla ya vita kuanza, walikuwa wanatawala vizuri na walikuwa na ushirikiano mzuri kati yao na raia wa Afghanistan. And hiyo sio nzuri kwa maslahi yetu. So tufanyeje? Akampa mkakati.
Let's create a new organization. Let's create Al-Qaeda.
Tutengeneze organization nyingine, tuitengeneze Al-Qaeda.
Let's back Osama bin Laden.
And give his supporters weapons
Tumchukue Osama bin Laden, tumpe support na watu wake, tumpe silaha,
to begin fighting the Russians, and we can pull a coup d'etat there. And
waanze kupigana dhidi ya Warusi.
The Russians will fight back, and then we'll say the Russians invaded. And it worked.
Al-Qaeda itaishambulia Urusi, Urusi itajibu mashambulizi, then tutatengeneza taswira kwamba Urusi kaivamia Afghanistan. Na ilifanya kazi, huo mkakati ulifanya kazi.
Saudi Arabia made a deal with America that they would push the Wahhabi extremists, the Al-Qaeda, the most right-wing wing of the Islamic parties. And it
Na wakaingia makubaliano na Saudia kwamba Saudia kuna kwa Waislamu kuna kitu kinaitwa Wahabi. Wahabi hao ndio wenye msimamo mkali, ndio wale mnaonaga, anyway nisiingie huko. Wahabi ni Waislamu wenye msimamo mkali. Saudia ikatuma Wahabi waende wakamsupport Osama bin Laden kwa ajili ya vita hivi, na ndio ikatengenezwa kama Jihad, the Mujahidins and Al-Qaeda ambao walikuwa chini ya Osama bin Laden, na ilifanya kazi.
Essentially, Al-Qaeda is a contract army for the United States.
So Al-Qaeda ni contract army ya CIA ya Marekani, ni kama vile Wagner, ni kama vile Blackwater. So mwanafuse, naomba sana uwe na uwezo wa kufanya research. Nakupa facts.
Kwa mtu ambaye una akili na ungependa kutanua akili yako na ungependa kufanya research, hizi ni facts, sio kwamba nazitunga DJ Sma, ila nimefanya a lot of research mpaka kukufikishia kwako. So wewe zichukue, nenda kazifanyie research wewe mwenyewe, then ujiridhishe. Hivi ushai kujiuliza ISIS, Al-Qaeda wanawapata wapi silaha za kisasa? Ushai kujiuliza, ushai kuona kwamba wanaendeshaga ile Land Cruiser mikonga mpya latest model, wanazitoa wapi? Afghanistan hakuna dealership, hakuna Toyota kule, hakuna nani ya kuuza magari kule. Syria hakuna dealership ya Toyota. Wanazipata wapi kama sio kwamba wanapewa na wafadhili wao ambao ni CIA ya Marekani? So sometimes naomba uwe na critical thinking, uwe na uwezo wa kuchambua, kukaa na kutafakari mambo, sio kwamba unacholishwa tu unakimeza. Mpaka kufikia June, Ukraine walikuwa na wanajeshi takriban 700,000. Sasa hivi wamebakiza takriban 200,000 maximum, lakini taarifa za open source zinasema wamebakia kama 40,000 bila reserves wowote, na washafanya mobilization, hawana tena sehemu ya kupata reserve wanajeshi wengine. Sasa hivi wanaokota mtaani. Mrusi upande wa pili ana jeshi lake la watu zaidi ya 300,000 ambao ni wapya, anawafanyia training, volunteers zaidi ya 180,000. Bado ana jeshi contractors ambao ni Wagner. Bado ana jeshi hatari sana ambao ni Chechnyans. Uliza mtu yote akwambie jinsi wa Chechnya walivyo, ni mabingwa wa urban warfare, wa vita vya mijini. Siku za mbeleni tutakuja kuongelea Wagner, tutakuja kuongelea Blackwater, tutakuja kuongelea Chechens. Hii ni report ya Mossad, sio ya DJ Sma. Ni Mossad, shirika la intelijensia la Israel, linatoa statistics ya vifo vya Ukraine. Scott Ritter anaulizwa baada ya kutoka ripoti ya Mossad, je, unakubaliana na ripoti hii na unaonaje, na kuna mercenaries au wanajeshi wa nje wa kujitolea ambao wanapigana upande wa Ukraine, na anaongeleaje ripoti hii ya Mossad? Tumsikilize.
I believe the numbers are actually conservative. The Mossad, as you said, they're a sharp outfit. I have personal relationship. I've worked with them.
Anasema kwamba Mossad ni watu ambao wako sharp, they are smart, na namba zao sio kwamba ziko sahihi 100%, lakini ziko sahihi. Na anasema mimi binafsi nishawahi kufanya nao kazi Mossad. Scott Ritter ni mwana intelijensia, kwa hiyo ameshawahi kufanya na wana intelijensia wa Mossad.
The Ukrainian army has a habit of abandoning bodies, and then the Ukrainian government doesn't effectively account for them.
So Scott Ritter anasema hivi, na hii ndo mtu ambaye anajua kazi yake na intelijensia yake. Anasema Ukraine huwa wana tabia ambayo wanajeshi wao wakiuliwa kwenye medani hawaendi kuchukua miili yao, wanawaacha pale. So wale wachache ambao wanakuwa nao ndo wanawapigia mahesabu. So kuna idadi kubwa sana ya wanajeshi wa Ukraine ambao wameuawa na wameachwa sehemu walizofia. They are not accounted for. So kuna uwezekano mkubwa idadi ya watu waliokufa wa jeshi la Ukraine ni mara mbili ya report ya Mossad iliyotoka.
I firmly support the conclusion that the Ukrainian military is a defeated army and
Na anasema ana support analysis na report ya Mossad kwamba jeshi la Ukraine is a defeated army, kwamba ni jeshi ambalo limeshindwa.
Ukraine as a nation state is a defeated nation.
Na Ukraine kama nchi ni nchi ambayo imeshindwa, imepigwa vitani. Tuliongea hapo kipindi cha nyuma kwamba Zelensky mwenyewe anasema kwamba wasipopata silaha na msaada na vifaru kabla ya mwezi wa 7 vita vitakuwa vimeisha. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili unajua kabisa kwamba anasema jamani, hali ni mbaya, nahitaji msaada wa haraka. And currently yuko anazunguka anafanya tour, jinsi hali ilivyo mbaya, anafanya tour nchi za Ulaya, kaenda UK, kapokelewa, ametoa speech kwenye bunge la UK, kaomba fighter jets, na anaendelea kuzunguka kwenye nchi zingine kuendelea kuomba msaada. Hali ni mbaya sana kwake. Amesema we are outnumbered and outgunned. NATO hawana tena uwezo na nia ya kusupply silaha kwa Ukraine.
Washirika wa Ukraine, NATO na nchi zingine ikiwepo Marekani hawana nia tena ya washajua kwamba hali ilivyo, washajua kwamba Ukraine ameshabondwa na wanajua Ukraine anakuja kumalizwa. Hakuna dalili yoyote wala hakuna njia yoyote ya kuiokoa Ukraine. Ukraine ameshindwa, na ndio maana nahitaji, yani nataka watu we mna uwezo wa kutafakari vitu vingine. Kuna kitu kinaitwa reading between the lines, unasoma dalili. Marekani ameombwa vifaru, hakutaka kutoa, akamwambia Mjerumani, toa vifaru vyako. Mjerumani akasema hapana, kama wewe utoe vifaru na mimi sitoi vifaru. Marekani akasema basi poa, mimi nitatoa vifaru 10. Mjerumani akasema basi poa, na mimi nitatoa vifaru 10. Idadi imeongezeka mpaka 31. Ila sasa unaona Marekani trick aliyotumia kwamba hapeleki the M1 Abrams tanks ambazo zina uwezo, ni moja ya vifaru bora kabisa. Anachokifanya, anaanza kutengeneza vifaru vipya, alafu anatoa vitu vyote vya muhimu including armor na protection, anaweka vya mwaka 1970 ndo avipeleke Ukraine. Hiyo ni process ambayo itachukua zaidi ya miezi 3. Yaani hivi vifaru huenda vikafika mwezi wa 7. Hii ni yeye anachosema ni kwamba anajua mpaka kufikia mwezi wa 7 hali itakuwa ni mbaya, atakuwa Ukraine, atakuwa vita vitakuwa vimeshaisha, ameshashindwa. Atasema no, tulikuwa tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumemsupport kadri ya uwezo wetu, lakini haikutosheleza. So hivyo vifaru huenda visifike, na hivyo vifaru huenda kama vitafika itakuwa too late, na hata vikifika vitakuwa havina uwezo wala havina impact yoyote. Cha kwanza. Cha pili, naye Mjerumani baada ya Marekani kuamua kutopeleka vifaru vyake ambavyo ni bora, Mjerumani naye akasema unajua nini, na mimi sipeleki the Leopard 2. Leopard 2 ndo vifaru vya kisasa vya Mjerumani, anapeleka Leopard 1, ila akaruhusu washirika wake ambaye yoyote ambaye yuko tayari kupeleka Leopard 2 tanks apeleke. Umeona kwamba wao washashtukia kwamba vita hali halisi ilivyo, Ukraine ameshindwa na yuko tayari kushindwa. Kuna another wave of offensive. Mrusi anajiandaa kwa ajili ya pigo la kumaliza mchezo. Wao wanajua hali halisi, so sasa hivi wamekuwa ni wazito wa kupeleka msaada kwa sababu wanajua hali halisi. Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili ni kwamba pia NATO, kama tulivyoongelea hapo kipindi cha nyuma, silaha zao, stockpile yao imeshuka kiasi kwamba hawana tena vingine vya kumpa. Mwanzo walimtupia vifaa vingi sana, javelins, artillery, rockets na ammunition nyingi sana Ukraine, kazitumia kwa kiasi kikubwa sana. Kama tulivyoongelea hapo kipindi cha nyuma, analysis ambao anasema kwamba kwa siku Ukraine ana shoot au anatumia zaidi ya artillery 6,000 ambayo vinachukua mwaka mzima kuvizalisha, na hiyo ni oda ya mwaka mzima ya nchi moja ya nchi ndogo za Ulaya. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba hawana tena uwezo wa kuweza kumsupply silaha Ukraine. Tukiingia upande wa pili kwamba wao waliandaa hivi mazingira ambayo hii ni ripoti iliandaliwa na Rand kwamba kwa sehemu mbili. Ya kwanza ni kumoverstretch, kumpa majukumu mengi kiasi kwamba azidiwe, ambao walimaanisha ni vita vya Ukraine. Wamekuwa na train Ukraine kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Mrusi kaingia kupambana na Ukraine na vita ni gharama. Alafu to destabilize and unbalance kwa ajili ya kumvuruga. Stage ya pili ilikuwa ni vikwazo, na vita vilivyoanza, Marekani alisema, Biden akasema this is the mother of all sanctions. Hakuna nchi yoyote katika historia ya dunia tangia imeanza mpaka sasa hivi ashai kuwekewa vikwazo vingi na vikali kama alivyowekewa Mrusi. Na Biden alisema hivi vikwazo it will cripple Russia, vitamvunja miguu Urusi, yani ruble ambayo ni currency yake, hela ya Mrusi itaangamia, itateketea. Uchumi wa Urusi utaangamia, utateketea. Mashirika makubwa yote ya Western ambayo yalikuwa yanafanya kazi Urusi yote akajitoa. Yaani walimwekea vikwazo ambavyo kiukweli ilitakiwa mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe mwanzo nilishangaa ni kiasi gani ambavyo Mrusi kaweza kusurvive. Kwa hiyo hiyo ni stage ya pili ya strategy ya Rand, ni kumwekea vikwazo ambavyo vya kumangamiza kabisa Mrusi. Ila sasa kama nilivyosema before, Putin is 3 steps ahead.
Putin is a genius, na ndio maana wana lengo ni kumwondoa Putin kwa sababu ya uwezo wake wa kiakili na kimkakati. Alishagundua silaha za kwenye vita na nje ya vita ambazo wao wanazitumia, ambazo asilimia kubwa ni vikwazo. Akaandaa mazingira. Kuna kitu kinaitwa Swift. Swift ndo system ambayo benki zote duniani zinatumia kufanya transaction. Kwa hiyo wakikutoa kwenye Swift huwezi tena kufanya transaction. Lakini so Mrusi Putin alikuwa ashajiandaa, anajua kabisa kwamba, unajua kwanza wa Russia ni wanajulikana kwamba ni mabingwa kucheza chess. So chess una play, unajua mwenzio atareact vipi, una play, unajua mwenzio atareact vipi, na una control kwamba lengo lake ni umalize. So jinsi unavyo play unaandaa aende mazingira fulani. So Putin anajua mbinu za Marekani na washirika wake. Alijua kwamba wataitumia Swift kama silaha, alijua watatumia mafuta kama silaha, alijua watamwekea vikwazo, ila alishaandaa hizo system siku nyingi. Alikuwa na system, alishaandaa kuna system inaitwa SPFS. Hii ni mbadala wa Swift na inafanya vizuri. Reuters wana report Russia's Swift alternative expanding quickly this year, Central Bank says, kwamba mbadala wa Swift unatanuka vizuri, unafanya vizuri, na nchi nyingine nyingi zinataka kujiunga na mbadala huyu. Vikwazo vilivyowekwa kuidhoofisha Urusi vimekuwa butu. Na sio hilo tu, Urusi wamepata fursa kuanza upya, kuanza na system nyingine isiyokuwa tegemezi kwa West. Uchumi wao uko kwenye hali nzuri kuliko Ujerumani, UK na nchi zinginevyo. Pamoja na vikwazo vyote hivyo, pamoja na kutolewa kwenye Swift na mzigo mkubwa wa vikwazo, Urusi uchumi wake unakuwa vizuri. Urusi uchumi wake uko vizuri kushinda UK. Urusi uchumi wake uko vizuri kushinda Ujerumani ambayo ndo uchumi namba 1 Ulaya, na nchi nyingine nyingi, pamoja na vikwazo vyote ambavyo amewekewa. Hapo ndo utajua Putin ni mastermind kiasi gani na ameweza kujiandaa kiasi gani. Na upande wa pili pia utakuja kugundua kwamba influence ya Marekani aliyokuwa nayo miaka ya nyuma, ambayo alikuwa akiambia nchi kata kulia inaenda kulia, akiambia nenda kushoto inaenda kushoto, imedhoofika kiasi kwamba sasa hivi watu wanaamua, wanaweza kumwambia Marekani no. Na ni wazi ukija ukiangalia kwamba Marekani alijaribu kukusanya nchi zote duniani vita vilivyoanza, wamwekee vikwazo, nchi nyingi sana zikasema hapana. Na unachotakiwa kujua kwamba dunia ni kubwa kuliko Marekani na washirika wake. Actually ukija ukiangalia Marekani na washirika wake, Marekani na EU, Umoja wa Ulaya, pamoja na let's say NATO na baadhi ya nchi zingine, let's say Canada and Australia, ni sehemu ndogo ya dunia. Kuna nchi zingine nyingi ambazo hazina shida na Mrusi, ambazo zinataka kushirikiana na Mrusi. Kuna Asia, kuna Afrika. Marekani kashangaa kwamba nchi nyingi sana za Afrika zimekuwa either zikimsupport Mrusi au hazijawa dhidi ya Urusi. Na naomba nitoe pongezi kubwa sana sana kwa sababu issue nilikuwa naifuatilia kwa muda mrefu na najua ni kiasi gani mama yetu ameweza kupambana na pressure kubwa kwa ajili ya kubaki neutral. Hongera sana sana sana. Mpaka sasa hivi Tanzania ni nchi ambayo iko neutral, haijapiga kura na imeamua kwamba mimi niko neutral, ambayo ni haki ya nchi yoyote. Una haki ya kuwa neutral, kama vile Switzerland ni nchi ambazo ziko neutral, kama vile ilivyokuwa Portugal, kama vile Sweden, kama vile ambavyo Finland wakati wa Cold War walikuwa wako neutral. So ni haki ya nchi na inategemea una kiongozi ambaye yuko strong kiasi gani. Kwa hiyo naomba nitoe pongezi kubwa sana sana kwa mama yetu. Mimi nimekuwa naifuatilia hii issue very closely. Kama nchi yetu itapiga ita condemn au itapiga kura dhidi ya Mrusi. So sisi tuko neutral, ni kitu ambacho kina faida kwetu sisi kuliko tungechukua upande. Angalia wenzetu wa Kenya wamepoteza inasemekana zaidi ya dola milioni 80 ambao walikuwa wanafanya biashara na Mrusi.
So utakuja kugundua Afrika, Asia na nchi zingine nyingi, ikiwepo Saudi Arabia, ikiwepo UAE. Saudi Arabia baada ya kumwekea vikwazo Urusi, walitaka Saudi Arabia aongeze uzalishaji wa mafuta. Saudi Arabia akasema hapana. Mpaka Biden akafunga safari kwenda Saudi Arabia, haikuzaa matunda. Walitaka UAE wawawekee vikwazo Urusi. UAE wakasema hapana. UAE actually kachukua wafanyabiashara wengi wa Urusi, matajiri ambao walikuwa Europe wamehamia UAE, kawachukua. Na ni kitu ambacho kama ni mfuatiliaji kimewakera sana Wamarekani na washirika wake. Actually wameiweka UAE as a retaliation, kama reaction ya wao kutokufurahishwa na UAE kwenye list ya nchi ambazo zinaangaliwa kwa sababu ya money laundering or fraud. Miaka yote hawajawahi kuwekwa, ila baada ya msimamo wa UAE ndo wameweka kwenye list hiyo. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba influence ya Marekani na washirika wake imepungua kiasi gani, na hii ndo kitu ambacho kinawapa wakati mgumu sana, na ndo lengo kuu ya hivi vita, kwamba hivi vyote vimesababishwa na mtu huyu ambaye ni Putin. Putin amepunguza sana influence ya Marekani na washirika wake, so ni lazima wamuondoe Putin. Sema so far, bahati mbaya hawajafanikiwa. Hizi ni geopolitics. Tuendelee.